بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu na kumtii. Wa'lamu rahimakumullah annana fi midmar, na mjue Mwenyezi Mungu akurehemuni ya kwamba tupo katika mashindano, mashindano ya kuelekea katika sehemu ya mwisho ya maisha yetu. Wanadamu karamahu Allah, Allah mtukufu amemkirimu baada ya kuwa alikuwa ni kitu ambacho hakuna mtu yoyote anayemtaja mwanadamu huyo. Allah mtukufu anasema, hal ata ala al-insan hinun min ad-dar lam yakun shay'an madhkura, zimepita zama nyingi, zama ambazo mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajika katika maisha haya. Mimi, wewe na mwingine yoyote aliyopo katika dunia hii, kabla ya kuwepo alitanguliwa na kutokuwepo, naye alikuwa ni kitu kisichotajwa, kisha yupo, na bila shaka baada ya muda hatokuwepo, ili arejee kule alipokuwa kuwa si mwenye kutajwa. Rihla hii ambayo inamchukua mwanadamu kutoka katika marahila idda, safari hii ambayo inampeleka mwanadamu katika hatua tofauti, inamtoa katika hatua ya kutokuwepo, inampeleka katika hatua ya kuwa ni nutfa, kuwa ni maji machafu yasiyokuwa na thamani. Imtoe hatua hiyo impeleke katika rahimil ummi, impeleke katika sehemu ambayo atahifadhika kwa muda wa miezi kadhaa. Rihla hiyo iendelee, aje duniani akiwa ni dhaifu, haoni, hasikii, hawezi kumayiz baina al-ashya, hawezi kuzungumza, aanze kuelekezwa, aanze kufundishwa, hana nguvu, dhaifu. Rihla hiyo iendelee kwa anayekadiriwa na umri mpaka anapofikia kuwa ana umri wa kujichagulia lile analolitaka katika maisha haya. Awe anaweza kwenda, awe anaweza kula, lakini akiwa bado yuko chini ya saitara ya binadamu wenzie. Kisha ifikie hatua kwamba yeye anajitegemea mwenyewe, kisha ifikie hatua anaanza kutegemewa. Na haya ndiyo maisha yanapokwenda, na ndivyo yalivyo tangu ilivyokuja kwa baba yetu Adam mpaka sisi leo maisha yetu yanakwenda hivyo. Nafsul minwal, routine moja, hakuna tofauti katika haya. Mwanadamu anazingatia haya, anayaona, anayasikia, Anayajua kwa sababu anayaona katika maisha. Mambo haya hayataki aya wala hadithi kuyafahamu, hayataki ilmu kuyajua. Mambo haya inatosha tu kuwa wewe una akili, bila shaka unajua kwamba huu ndio mzunguko wa maisha tulionao leo. Wazee tunaowaona leo ni kwamba walikuwa vijana kama sisi, na vijana tunaowaona leo bila shaka walikuwa watoto ambao tunawaona mtaani leo, na watoto tunaowaona leo bila shaka walikuwa ni janini, walikuwa katika matumbo ya mama zao, na kabla ya hapo walikuwa si kitu chenye kutajwa. Haya ni mambo muttafaqun alayhi kwa kila wenye akili, ni mambo yamekubaliwa na wenye akili wote. Unataajab na haki, yani kushangaa utakapomuona mwanadamu pamoja na yakini ya yote haya ambayo anajua yeye anazunguka ndani yake na atakutana nayo, halafu ikawa bado yupo katika ghafla, eti amejisahau. Kasahau ya kwamba baada ya ujana kuna uzee, kasahau ya kwamba baada ya nguvu kuna udhaifu, kasahau ya kwamba baada ya uhai kuna kifo, kasahau ya kwamba baada ya kuwa yupo atakuwa hayupo. Na ni bila shaka ni jambo lenye kushangaza. Hata Allah mtukufu akasema, ya ayuhal insan ma gharrak bi rabbikal karim, mwanadamu we, jambo gani hasa unaloliona wewe kubwa hata likakupa ghururi ya kumwacha Allah mtukufu? Jambo gani kubwa? Uhai, nguvu, mali, familia kubwa, jambo gani? Hebu tafuta katika hayo ulionayo, utazame ni lipi wewe una mchango nalo wa 90% mpaka 100. Uhai wako umechangia nini wewe kuwepo hapa duniani? Ulipeleka iktirahi gani kwa Allah mtukufu akulete duniani we? Ulimuomba Allah kwamba wewe uchague baba yangu awe fulani, na mji wangu uwe fulani, na ndugu zangu wawe akina fulani? Ma gharrak, kitu gani ambacho kimekudanganya? Naam, elimu. Basi nani aliyoweka katika moyo wa wazee huruma ya kukufanya wewe upelekwe katika marakizu taalimu? Waweza kumuuliza baba leo, kwa nini unamsomesha huyo mtoto? Atasema nataka maisha yake ya baadaye yawe mazuri. Sio maisha yangu ya baadaye yawe mazuri, yawe maisha yake. Ma gharrak, kitu gani ambacho kimekughururi mwanadamu? Na ukikitazama kisa cha mwanadamu ni kisa yaleti kila mmoja akakitazama, mukhtasarun jiddan, ni kisa kifupi sana. Allah mtukufu amekiweka katika aya tatu tu. Katika aya tatu kisa cha mwanadamu kimemalizika. Na aya hizo wengi katika Waislamu wanazihifadhi. Yaleti tungelikuwa tunazingatia yaliyomo katika kitabu cha Allah. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kisa kinaanzia hapo. Naam, zimetangulia aya. Allah mtukufu anamshangaa mwanadamu, kutila al-insan ma akfara, huyu mwanadamu wa ajabu, ukafiri wake ulioje. Min ayi shay'in khalaqa, na ubingwa wake na nguvu zake na mali zake na cheo chake na ujana wake na familia yake. Min ayi shay'in khalaqa, kaumbwa kutokana na nini? Yesi bingwa, asili yake nini? Allah anaanza kumtajia sasa mwanadamu huyu kisa cha kuumbwa kwake. Kama yeye anajiona bingwa, basi hebu azingatie maisha yake yako hivi.
Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kaumbwa kutokana na maji machafu na Allah akayakadiria. Thumma sabila yassara, kisha Allah akawepesisha njia ya kutoka katika tumbo la mama, kwanza ya kutoka katika mifupa ya mzee kwenda katika sehemu ya kuhifadhika kwa mama, kisha akawepesisha njia ya kutoka kwa mama akaja akaleta duniani, kisha akawepesisha njia ya maisha kwamba mimi na wewe tuko hai leo. Thumma sabila yassara. Yote haya ni kazi ya Mungu, hizi ni kazi za Allah. Hakuna alopeleka maombi kwamba mimi nataka niwe hivi, Mungu wepesisha njia nitoke. Hakuna. Baada ya hapo Allah mtukufu anamwambia, baada ya Allah kuwepesisha njia, kisa chako kinafika mwisho. Thumma amatahu fa akbara, Allah anamfisha kisha anamweka zake kaburini. Walaula alqabru lanutinati, na kama sio kaburi lanutinati alardhu warawabi, na kama sio kaburi basi ardhi yote ingekuwa inanuka kwa mizoga ya binadamu waliokwisha kufa. Kaburi star. Allah anamfanyia ikramu huyu mwanadamu. Thumma amata, anamuua, fa akbara, kisha yeye Allah mtukufu amemfanyia ikramu ya kumweka kaburini. Wapo wengine wanachomwa moto, wapo wengine wanagandishwa katika mafriji, wapo wengine wanayeyushwa, lakini Allah ametukirimu sisi Waislamu. Fa akbara, tunachimbiwa makaburi, tunazikwa. Thumma idha shaa anshara, akitaka mwenyewe atakufufua time atakayotaka. Hii ni kisa kinaenda kwa Allah mtukufu. Ama wewe mwanadamu kisa chako hakivuki aya tatu, shakwisha habari yako. Ya ayuha insan, mwanadamu we, ma gharrak, kitu gani kinakughururi? Kitu gani kinakufanya mwanadamu muache Allah mtukufu? Katika surati al-Mu'minun, Allah mtukufu baada ya kuwa ametaja marahil za kuumbwa kwa wanadamu, katika surati al-Mu'minun Allah kataja marahil, stage moja moja anayopitia mwanadamu katika tumbo la mamake. Baada ya kutaja mwanadamu kazaliwa, Allah mtukufu mwenyewe anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, katakasika Allah mbora wa waumbaji. Tayari mwanadamu katoka. Basi Allah mtukufu comment iliyofuata baada ya hapo hakueleza sana haya maisha ya dunia, alisema thumma innakum ba'da dhalik la mayitun, baada ya hayo kuzaliwa, baada ya hapo nyote mnakwenda kuwa maiti. Hii ni kauli ya Allah. Kila mwanadamu ana haki ya kuzingatia, kila Muislamu ana haki ya kuzingatia. Ukiwa ni kijana una haki ya kuzingatia kwamba leo maisha yangu haya yanamridhisha Allah. Unajua utaendelea kuwepo mpaka lini? Kila mmoja ana haki ya kukumbuka, kila mmoja ana haki ya kumrejea Allah mtukufu, kila mmoja ana haki ya kuihurumia nafsi yake kabla hajahurumiwa na mwingine. Na yote haya yanakuwa katika al-iltizam, kwamba kila mmoja ajilazimishe kubaki katika sharia, simtazame mtu mwingine. Qala baadhi salihin, wamesema baadhi ya salihin, la yaghurrannaka albatil wa in kathura almuttabi'un, usije ukadanganyika na jambo la batil hata kama wafanyaji watakuwa wengi. Wala tatruk tariqa alhidayah wa in qalla salikun, na wala usiache njia ya uongofu hata kama wenye kuipita ni wachache. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu. Kwa hakika maisha yanakuisha Waislamu, watu wanaondoka, zama zinabadilika. Kuja kwa siku kunamfanya aliyopo asiwepo, na aliyekuwa mtoto awe mkubwa, na aliyekuwa hayupo awepo. Maisha yanakwenda mbio, uhai unamalizika. Tafakar fi mashibika wal maabi, tafadhali fikiria sana kuhusu, kama ni kijana, kuhusu uzee wako. Wal maabi, nafikiria marejeo yako ni wapi. Wadafnuka baada izzika fi turabi, nafikiria kuzikwa kwako baada ya utukufu wako katika udongo. Falaula alqabru sara alaik sitran lanutinat alabatih warrawabi, kama si kaburi na kama si michanga ambayo imewekwa juu yako, ambayo imekuwa ni stara na ambayo itakuwa ni stara juu yetu, bila shaka ardhi yote ingenuka kwa harufu ya mizoga yetu. Fahadha almautu maw'idu kulli hayy, hichi kifo ni ahadi ya kila aliyekuwa hai. Idha halla fina farraqa alahbab, kitakapokuwa kimekuja juu yetu basi itakuwa tayari imeshafarakanisha wale wenye kupendana. Fatalliq hadhihi dunya thalatha, basi ipe talaka hii dunia talaka tatu. Wabadir qabla mautika bilmatabi, nafanya haraka kabla ya kifo chako uombe toba. Nasahtuka fastami liqauli wa nushi, hizi ni nasaha nimekupa, sikiliza kauli yangu na nasaha zangu. Famithluka la yudallu ila sawabi, mfano wa wewe Muislamu si kwamba ujulishwe lipi la sawa, asili yake unalijua. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin, faqad amarakum Allahu bisalati wassalami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها. اللهم اهدنا إلى مكارم الأخلاق فإنه لا يهدي إلى أحسنها إلا أنت. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أحسن خواتمنا، اللهم أحسن خواتمنا، وتقبل منا صالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذنا ولمن لهم الحقوق علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.